Saluti kwa Diamond. Unajua Diamond mimi nilikuwa namchukulia easy easy tu. Yaani kikawaida. Diamond hafai hata kukaa na wasanii wadogo wadogo. Hawa wadogo wadogo, sijui kina Marioo, sijui kina Harmonize, hata Alikiba. Hapa Tanzania kuna watu hawamjui Harmonize.
Hapa Tanzania.
Kuna watu hapa Tanzania hawamjui Harmonize ni nani.
Yes, ya bwana, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Kubwa Kuliko TZ. Karibu. Leo nimekuja moja kwa moja mpaka nyumbani kwake G kuzungumza mambo mengi. Kama unavyomtazama tabasamu yake ni ile ile, hajawahi kununa. G, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko bomba.
Na kanywele kanapendeza kweli au kaache hivyo hivyo?
Nipo najisuka. Mimi unajua mimi ni msusi. Kwa hiyo nywele hapa mimi najisuka peke yangu.
Unajisuka mwenyewe? Haina haja kwenda saluni tena hiyo.
Siendagi mimi saluni. Mimi najisuka mwenyewe. Si unaona kama hivi? Unaona? Hii hapa. Peke yangu. Natulia hapo, najisuka basi. Nikimaliza na bana napendeza.
Unafanya mazoezi au umeamua tu kuanyima riziki?
Kwa sababu gani? Kusuka ni gharama. Alafu sasa mimi naona mimi nina kipaji cha kusuka. Unasikia? Kwa nini mimi niende nikatoe pesa niende saluni, nitumie gharama wakati mimi mwenyewe naweza kujisuka peke yangu? Kwa hiyo ni unashukuru kwa Mwenyezi Mungu umepewa hicho kipaji kwa sababu una save pesa zako unazotumia kwenda saluni.
Ukija tu wakihitaji kusuka unaweza ukasuka.
Na wasuka tena, nawasukaga wengi sana. Kama weekend wengi sana, sema ndo vile nakuwa sometimes niko busy, yeah.
Basi sawa. Kubwa zaidi ambalo limetuleta kwako ni kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi. Baada ya futari ya Diamond kumezuka jambo jipya ambalo ili limekuwa bigi bigi, yani ni kubwa zaidi kuliko ni Diamond bwana amepata mwaliko kule nchini Ghana na bilionea mmoja hivi amealikwa kwenda kutumbuiza katika birthday ya huyo bilionea. Kwanza umeitazama hiyo?
We acha. Hivi unajua Diamond mimi nilikuwa namchukulia easy easy tu. Yaani kikawaida. Ila Diamond level zake hakuna msanii yoyote hapa Bongo anafikia level za Diamond. Iwe Harmonize, iwe Alikiba, iwe nani. Hakuna sio hapa Dar es Salaam. Afrika Mashariki yote. Ndo Kenya kwanza tusiseme kwa sababu Kenya haina msanii. Kenya inaga wasanii.
Ha?
Kenya haina wasanii.
Kwa
Hakuna msanii yote Kenya anaweza kufika level za Diamond.
bwana
Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, sijui wapi, hakuna kabisa.
imeonekana ni kama imekuwa tishio hivi kwa sababu baada ya kuripoti kule mapokezi yake yamekuwa tofauti kutokana na yeye alivyopokelewa, amekuwa tofauti na wasanii wengine ambao wamealikwa pale katika hiyo event ya huyo bosi. Sasa kilichoshangaza ni kwamba yeye kufika pale, yule bosi amekuwa karibu naye sana na kuzungumza story mbalimbali. Pengine hii imemaanisha nini? Kwamba Diamond anapendwa sana mpaka Ghana au ni nini? Pengine kuna kitu nyuma ya pazia hapo.
Inachomaanisha Diamond huyo bilionea, yeye na pesa zake, si ana pesa. Yeye ndo bilionea, akitoka yeye ndo Diamond. Na ipo siku Diamond atamfunika, atakuwa na pesa kuliko bilionea.
Wacha wewe.
Diamond level zake hakuna mtu yote hapa Afrika Mashariki anaweza kutia level za Diamond.
Waliomdharau Kenya vipi? Wanaosema kwamba anagombana na wasanii Kenya vipi hao?
Sitaki kuwasema sana wa Kenya, kuwasema hawa, ila wa Kenya sometimes wanazingua. Sometimes wa Kenya wanazingua. Sitaki kuwasema ndugu zangu, ila sometimes wanazingua sana. Yaani sijui kwambieje, ila wanazingua sometimes.
Wanashaelewa.
Yaani washaelewa, watu washaelewa mimi namaanisha nini. Ila sometimes mnazingua wa Kenya.
Kwa natakiwa wamheshimu, ampe maua yake kwamba yeye ni noma.
Wajue kabisa huyu ni star wa dunia mzima. Akiitambulisha Tanzania, ametambulisha Afrika Mashariki. Afrika Mashariki imejumuisha pia Kenya. Kwa hiyo wajue pia Kenya pia itatambulishwa dunia mzima kupitia Diamond.
Kwa kupitia Diamond. Watakuelewa kweli wa Kenya?
Wasikuwa na dharau. Kwenye maisha unaambiwa usimdharau mtu yoyote. Kwenye maisha try respect anybody cause you don't know huyu mtu atakuwa nani. Unasikia? Atakuja kusaidia nchi yenu kwa kuna kitu kinaweza kikatokea akaja kusaidia hata nchi yenu. Usimdharau mtu yoyote anayehema kwenye hii dunia. Heshimu kila mtu unayemuona.
Huwezi jua ya Mungu. Unasikia? Baba yake alimtelekeza, na hii ni funzo kwa wanaume wote wanaotelekeza watoto. Unakuja kumtelekeza mtoto, mwisho wa siku huwezi kujua mtoto atakuwa nani. Anaweza kuwa mtu yoyote hapa maarufu Tanzania, akawa star, nani, msanii, anaweza kuwa waziri, anaweza kuwa rais, akakuwa president, akakuongoza wewe. Wewe ni kijana wako, lakini yeye ndo rais. Ndo yani naambiwa wanaume, mwanamke akipata ujauzito usimtelekeze wala usimshawishi kutoa hiyo mimba, kwa sababu anayozaliwa huwezi jua Mungu ameamua kukutoa wewe kwenye umaskini kupitia huyo mtoto ambaye yupo tumboni, ambaye alozaliwa. Ila wengi hawaangalii future ya mbele, wanaangalia ya sasa hivi mahali walipo, hawaangalii ya mbele. Funzo kubwa kwa wanaume, mjifunze, wapendeni watoto wenu hata kama ni kibahati mbaya. Jaribuni kuwasomesha, kuwalea kama watoto wenu, ili baadaye na wao wakikua wajue kweli baba alijituma sana kufanya mpaka mimi nimefika hapa.
Ambacho kimeshangaza zaidi kwa mashabiki ni kuhusiana na kile alichokizungumza Baba Levo kwamba katika mwaliko huo amepewa pesa nyingi zaidi ya bilioni 2.7. Ni kweli unadhani ni kweli ameweza kupewa hizo hela kweli? Hapo ni maneno tu ya Baba Levo ya kuzungumza tu yale.
Amepewa. Diamond sio mtu wa kufeki kwenye swala za pesa, sio mtu wa kufeki. Diamond zile pesa amepewa na anazo. Unasikia? Kwa hiyo Diamond ni level nyingine.
Lakini nyimbo zake zinaonekana zinapendwa sana, maana wakati ana perform pale kwenye jukwaa walikuwa tunashangilia sana nyimbo zake. Tumeona ameimba nyingi tu ameimba pale. Pengine nyimbo zake ni nzuri sana, zinapendwa hapa Afrika na nje kabisa.
Sio Afrika tu, dunia mzima. Nyimbo za Diamond zinapendwa dunia mzima, sio Afrika. Mpaka wazungu, japokuwa hawaelewi Kiswahili, lakini wanapenda nyimbo za Diamond. Wanazipenda mbaya mbovu. Diamond hafai hata kukaa na wasanii wadogo wadogo. Hawa wadogo wadogo, sio kina Marioo, sio kina Harmonize, hata Alikiba. Diamond hafai kukaa. Diamond level zake za kukaa na kina Chris Brown, kina Rihanna, sio kukaa na kina Zuchu. Hata kudate sio amdate Zuchu. Diamond anafaa kumdate Nicki Minaj. Sio huyu kimbaumbau Zuchu. Nicki Minaj.
Kuna watu wengine wamejaji na kusema kwamba Diamond ni wakati sasa maji kujitenga na mafuta, kwa maana Diamond ajitenge na hivi visanii vidogo vidogo, kwa maana ya kubishana bishana nao maneno maneno, kurushiana maneno mtandaoni. Pengine ni wakati sahihi sasa yeye anyamaze, aanze kudili na mambo ya mbele zaidi.
Ni wakati wake yeye kujiona yeye ni mtu wa tofauti. Yeye ni mtu ambaye ana cheo kikubwa sana. Amebarikiwa. Ajitenge na wasanii wadogo wadogo hawa kina Zuchu. Sio level ya Zuchu. Zuchu akatafuta wa level yake, lakini sio Diamond. Diamond ni level nyingine. Zuchu waache kuwa king'ang'a. Unajua Zuchu pale Diamond kwa Diamond. Diamond amempiga matukio, Zuchu hataki kuondoka. Zuchu anamfanyia uchawi Diamond. Yaani pale Diamond kuwa na Zuchu sio akili ya Diamond. Zuchu amemloga Diamond, amemfanyia uchawi wake wa Kizanzibari ili Diamond ampende. Lakini Diamond sio akili yake. Akili yake ikifunguka, Diamond anaenda zake, mke wake ni kina Rihanna, kina Nicki Minaj, kina Celine Dion huko, lakini sio Zuchu.
Kwani wale hawana watu wao bwana?
Watu kuwa na mtu nini? Leo kwani wewe mke wako uliokutana naye ulimkuta yupo single, si alikuwa na mtu? Kwenye maisha ili kupata mume ama mke lazima umnyang'anye kwa mtu fulani. Lazima umdokoe, umchukue ndo awe mke wako. Bila kuingilia mahusiano ya watu. Awe, huwezi kupata mume, huwezi kupata mke. Lazima uingilie mahusiano ya watu.
Pengine sasa inaanza kujidhihirisha kwamba ile nyota ya Zuchu ndio inaanza kufanya kazi kwa Diamond, kwamba anaonekana sasa hivi kwa sababu ya Zuchu.
Hakuna. Wapi? Hapana. Zuchu amemloga Diamond. Na Diamond anajua kabisa huyu ameniloga, lakini yeye hawezi akamfukuza, anampiga matukio, lakini japokuwa pia anampiga matukio, Diamond anaendelea kutumia nyota ya Zuchu.
Sasa Unadhani itakuwaje sasa kama analazimisha mapenzi na ikiwa Diamond yeye malengo ya kumuoa hana, kuna kitu kitaendelea tena hapo?
Mimi nimekwambiaje? Hii 2025 haiishi. Haiishi. Diamond na Zuchu wanaachana. Zuchu anatoka WCB anaondoka.
Inawezekana.
2025 hii.
Jamaa Diamond anaenda kwa mganga kujiondoa au?
Tuone. Diamond sasa hivi level zake sio za Zuchu.
Sio Zuchu. Kwa atafute mtu mwingine yule pesa sio size yake.
Yaani mimi sijui nisemeje. Sijui nisemeje.
Kwa hapa Tanzania una maana Diamond ni yupi ambaye anaweza kumfaa ili kuwa naye kimahusiano?
Hapa. Hamna. Hakuna. Hakuna, nakwambia hamna hapa Tanzania. Tanzania, Kenya, Uganda, wapi hamna. Hata Nigeria kuna. Level zake Diamond kuwa naye kwenye mahusiano Nicki Minaj. Nicki Minaj ama Rihanna, ile ndo level ya Diamond kuwa naye kwenye mahusiano.
Bwana, huko kwa habari za nani za Zuchu, hebu tuache nazo kwanza. Nataka tuzungumzie kuhusu ambao wamezungumza kwamba kwa nini Harmonize hajapewa mwaliko kama ambavyo ameitwa Diamond na wasanii wengine. Unadhani Harmonize ana shida gani
Sasa Harmonize huyu ni panya mdogo tu. Panya mdogo tu. Harmonize hapa tu Tanzania tu hapa. Kwanza hata hapa Tanzania kuna watu hawamjui Harmonize.
hapa Tanzania?
Kuna watu hapa Tanzania hawamjui Harmonize ni nani.
Ah, bwana wewe
Wallahi ukimwambia mtu tena huko vijijini, uende huko kwa Waha huko Kigoma huko kwa Waha, kuna Waha hawamjui Harmonize. Nakwambia kuna Waha hawamjui huko sijui Geita huko ndani ndani huko Geita sijui Njombe.
uko ndani ndani.
Ukienda huko kuna watu hawamjui Harmonize.
Kwa hiyo unataka kwamba Harmonize sio mkubwa kihivyo kama Diamond.
Ukimsema unasema unamjua Harmonize, unamwonyesha picha, huyu unamjua, anakwambia huyu ndo nani? Anakwambia huyu ndo nani?
Ila Harmonize
Harmonize ajui.
Diamond kwamba anajulikana kila sehemu.
Diamond hata mtoto mchanga alozaliwa ana mwezi mmoja, ukimwonyesha picha anaanza kurukaruka, kashamtambua. Huyu ni star wa dunia mzima, kashamtambua. Yes, wewe huwezi kuamini. Ila mimi yaani wewe unaona hapa kama naongea masiara, ila mimi naongea ukweli. Mtoto alozaliwa mchanga ana mwezi mmoja tu anamjua Diamond ni nani.
Pengine sasa Diamond shida yake kubwa ilikuwa ni uhitaji wake mkubwa, anahitaji kuwa na ndege. Unaona ni wakati sahihi sasa Diamond kununua ndege ili naye aweze kutembea ndege yake.
Diamond hakuna kitu anashindwa. Hakuna kitu anashindwa. Hata hizo kununua ndege alisema tokea kitambo. Sio kwamba ameshindwa kununua, ni mipango yake haijakaa sawa. Unajua kununua ina process. Process ndo anazifuata bado hazijakaa sawa. Yes.
Okay, kwa hiyo tuseme sasa Diamond wakati huu anatakiwa atulie anaporudi Tanzania hapa kwa ajili ya kukaa na mambo yake mengine, inabidi atulie sasa, asichanganye changanye ovyo ovyo, maana kumkuta kwenye vibasi vya watoto wadogo, asiingie, asubirie mialiko mikubwa mikubwa.
Yaani Diamond ajue yeye ni brand. Akirudi ye atulie, akae, sijui mambo kwenda kwenye vipati na hao wanuka mikojo hao wasanii wadogo wadogo. Asiende. Yeye ni star, anajulikana dunia mzima. Dunia mzima inamtambua Diamond ni nani.
Kwa kumaliza sasa, unawaambia nini wasanii au wengine wadogo wadogo, kuanzia Harmonize, Alikiba kushuka mpaka chini, unawaambia nini baada ya ile tukio alilofanya Diamond kule nchini Ghana?
Waache shobo. Waache shobo. Diamond sio level zao. Sio level zao. Waache shobo. Nimemaliza.
Shukrani.
Saluti, saluti kwa Diamond.
Nipige sauti.